Mahakamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamenyang'anywa ng'ombe zaidi ya 3,000. Mahakama ya rufani imetoa hukumu warudishiwe ng'ombe zao. Serikali hii ya huyu mama imekataa kuwapa hela yao, pamoja na kwamba wameshinda mahakama ya rufani. Haya mambo lazima tuyakomeshe, na tuyakomeshe, tutayakomesha kwa kuikomesha CCM yenyewe. Ndugu zangu nyie mnaopakana na hifadhi ya Serengeti, mipaka ya Serengeti iliwekwa kwenye sheria ya hifadhi za taifa mwaka 1959 ilipoanzishwa. Mipaka yake inajulikana kwa sababu ipo kwenye sheria. Ukiangalia mipaka iliyowekwa kwenye sheria na mipaka wanaoidai leo, wameingia kwenye maeneo ya wananchi mahali pengine karibu kilomita 40. Tarime, ukiwa Tarime na Serengeti, mpaka wa Serengeti ni Mto Mara. Leo hii wamepanda mlima, wako Nyanungu, jimbo la Tarime vijijini. Wanatafuta nini Nyanungu wakati mpaka wa Serengeti huko Mto Mara? Hapa nimetoka nimesema Nyatwali sasa hivi ziwani hapa. Wanataka kuileta mpaka ziwani. Wakiileta ziwani, maana yake ni kwamba hayo maeneo yote yaliyoko karibu na ziwa eventually yatachukuliwa na hifadhi. Maelfu ya watu wataondolewa. Nani anayetaka maisha ya aina hiyo? Na tuseme kwa sauti kubwa, hiki kichaa cha kuondoa watu kwenye maeneo yao kikome. Tuseme tena, hiki kichaa cha kuondoa watu kwenye maeneo yao kwa kisingizio cha hifadhi kikome. Na nitasema Kiingereza ili wenye kujua Kiingereza watusikie. This madness must stop. This madness must stop. Haiwezekani. Haiwezekani watu wetu wanatiwa shida namna hii kinyume tu cha sheria, kwa sababu mama na marafiki zake na watu wanaotaka wajenge mahoteli watengeneze hela wanataka hivi. Haiwezekani. Maisha ya watu wetu lazima yalindwe kwanza. Hilo la hifadhi. La pamba, nimesema nitazungumza kwa utaratibu wangu, tafadhali. Nitazungumza kwa utaratibu wangu. Pamba, pamba. Kuna kilio kikubwa cha pamba kanda yote hii ya Ziwa. Mwaka huu bei ni shilingi 1060. Mwaka jana ilikuwa 2000 na maeneo mengine 2200. Bidhaa zingine zote zimepanda juu. Pamba ya wakulima wa Tanzania imeshuka chini kwa zaidi ya nusu ya bei ya mwaka jana. Kwa sababu gani? Nani ni wanunuzi wa pamba? Nani anayeamua pamba iuzwe bei gani? Ni bodi ya pamba ndio inayopanga bei. Nani ni mwenyekiti wa bodi ya pamba? Christopher Mwita Gachuma. Hapa hakuna jineri mahali panaitwa Bulamba hapa. Ni ya nani? Ya Gachuma. Unasikia mwenyekiti? Mambo ya Tanzania. Mwenyekiti wa bodi ya pamba ndiye mnunuzi mkuu wa pamba wa nchi hii, Christopher Mwita Gachuma. Ana hoteli pale Tarime inaitwa CMG. Mwenyekiti wa bodi inayotakiwa iwainue wakulima, yeye ndiye mnunuzi mkuu, ndio mnufaika mkuu wa bei ikishuka ya pamba. Nani wengine wanaonunua pamba? Na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Mnanielewa? Nani wengine ni wanunuzi wa pamba? Ukienda Bariadi kuna mtu anaitwa Njalu, ni mbunge wa CCM Itilima. Kuna ndugu yake anaitwa Gungu, ni mneki vile vile, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Ukienda Kisesa, tulifanya mkutano wa Mwandoya, kuna jineri Mwandoya pale. Ukiuliza wanasema ya mtu anaitwa Gaki. Ukiuliza zaidi wanasema ni ya Luhaga Mpina, mbunge wa CCM Kisesa. Ukienda Maswa, mwenye jineri na mnunuzi wa pamba ya Maswa mtu anaitwa Nyongo, mbunge.
Wa CCM jimbo la Maswa Mashariki. Ukienda Kishapu kuna jina Kishapu, mnunuzi wa pamba ya Kishapu anaitwa Cherehani, mbunge wa CCM jimbo la Ushetu. Mnanielewa? Ukienda Ushetu kwenyewe wanakolima tumbaku, kampuni inayonunua tumbaku inaitwa Mkwawa. Watu wanasema ni kampuni ya Hussein Bashe, waziri wa kilimo na marafiki zake. Kwa hiyo na mawakala wanaokusanya pamba ni madiwani, wenye viti wa vijiji, na wote ni wa CCM. Kwa hiyo bei ya pamba inakwenda chini kwa sababu ya CCM. Mwenyekiti wa bodi ya pamba anateuliwa na rais. Mnafikiri mama hayajui haya? Kwa nyie mnaolima pamba nchi hii, na msije mkasahau, mnalipwa 1060 leo kwa sababu mama na serikali yake na CCM wake wanataka iwe hivi. Ndio wanufaika wakubwa wa umaskini wenu, ndio wanaofaidika na jasho lenu.
Koroga. Peoples. Bado. Mheshimiwa Lissu, umeona hiyo?
Hii ni STV.